Umewahi kusikia kitu kinachoitwa uhuru wa kifedha au financial freedom? Sasa leo bwana, nataka nikufundishe nini maana ya uhuru wa kifedha au financial freedom. Nitakufundisha pia hatua kubwa 7 za kufikia uhuru wa kifedha, lakini muhimu zaidi nitakufundisha mambo ya kuzingatia kama unatamani kufikia uhuru wa kifedha kwenye maisha yako. Kuna hatua 7 za kufikia mafanikio ya kifedha. Unapaswa kunisikiliza kwa makini siku ya leo ili ujue upo hatua hipi na uweke malengo ni lini unatamani kufikia hatua ya uhuru wa kifedha. Mimi ninaitwa Victor Mwambene, ni mwelimishaji wa masuala ya fedha na biashara niliyeidhinishwa na Benki Kuu ya Tanzania, yani Certified Financial Educator. Ni mwandishi wa vitabu 4 ikiwemo hiki ambacho leo nataka tukakizungumzie. Hiki kitabu kinaitwa Akili ya Fedha, kinaeleza mbinu za kutoka kwenye umaskini na kujenga utajiri wa kudumu. Katika miongoni mwa mbinu hizo nimefundisha jinsi ya kufikia uhuru wa kifedha au financial freedom. Kwa hiyo leo ninaenda kukufundisha somo kutoka kwenye hiki kitabu changu kipya kinachoitwa Akili ya Fedha. Ndo nimetoa somo hilo, nataka tukajifunze siku ya leo kuhusiana na financial freedom. Karibu sana bwana, kama ndo kwa mara kwanza upo katika YouTube channel yangu, tafadhali usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. Kwa hiyo kama nilivyokuambia bwana, leo nataka tuzungumzie uhuru wa kifedha au financial freedom. Nitakwambia nini maana ya uhuru wa kifedha, nitakufundisha hatua 7 za kufikia uhuru wa kifedha na nitakufundisha mambo ya kuzingatia kama kweli unatamani kufikia hatua za uhuru wa kifedha. Sasa moja kwa moja, nini maana ya uhuru wa kifedha au financial freedom? So moja kwa moja sasa nianze na nini maana ya uhuru wa kifedha au financial freedom. Nimeandika katika kitabu cha Akili ya Fedha kwamba uhuru wa kifedha, financial freedom, ni hali ya kuwa na pesa nyingi za kukidhi mahitaji yako yote na kuishi unavyotaka. Kwa neno la msingi kwenye uhuru wa kifedha ni kuishi unavyotaka. Sio tumeelewana eh? Kubwa katika tafsiri ya neno uhuru wa kifedha ni neno lenyewe uhuru. Kwa hiyo tunapozungumzia financial freedom au uhuru wa kifedha, neno muhimu hapa ni neno uhuru. Sisi tunaelewana eh? Mtu aliyefikia hatua ya uhuru wa kifedha au financial freedom ana uhuru wa kuishi sehemu yoyote anayotaka. Sio unatamani uishi Mikocheni lakini kwa sababu ya kipato chako unaishi Manzese. Sio unatamani kuishi Masaki lakini kwa sababu ya kipato chako unaishia kuishi Mbezi Mwisho. Sisi tumeelewana eh? Uwe na uhuru wa kuishi sehemu unayotaka, lakini pia uhuru wa kula chakula unachotaka. Sio unatamani kula chips mayai, unatamani kula chips kuku, unatamani kula pilau kuku, lakini kwa sababu ya kipato chako unakula ugali mlenda, kwa sababu ya kipato chako unakula ugali kachumbari. Kwa hiyo katika uhuru wa kifedha, mtu aliyefikia hatua ya uhuru wa kifedha ana uhuru wa kuishi sehemu anayotaka. Anatamani kuishi Marekani, anaenda anaishi Marekani. Anatamani kuishi Canada, anaenda anaishi Canada. Hajiulizi mara mbili mbili, na pesa kwake si tatizo. Sasa nitaenda kukufundisha ni kwa jinsi gani unaweza kufikia hatua ya uhuru wa kifedha. Mimi nina imani kwenye maisha wote tunaweza tukafikia uhuru wa kifedha. Ni swala tu la muda, inawezekana kwa sasa, inawezekana kwa sababu bado ni kijana au muda wako bado hujafika, lakini kama utakuwa makini na utazingatia nitakayoenda kukuambia, ni swala la muda tu, sio muda unaweza kufikia hatua ya uhuru wa kifedha. So uhuru wa kifedha ni ile hali ya kuishi unavyotaka, kula unachotaka, kutembea maeneo unayotaka. Kuna mtu anatamani angefika China, lakini kwa sababu ya kipato chake na hajafikia uhuru wa kifedha anaishia tu kwenda Kariakoo wapi. Kuna hata mtu mwingine angetamani kuishi Marekani, lakini kwa sababu ya kipato chake anaishia kuishi maeneo tu ya mikoani huko, hata Dar es Salaam pengine inakuwa mwingine ni changamoto kuweza kufika. Kwa hiyo kwenye uhuru wa kifedha ni hilo. Ili uweze kufikia uhuru wa kifedha unapaswa kuwa na vyanzo vya mapato, hasa vile ambavyo vinaingiza fedha bila kuhitaji uwepo wako. Nisikize kwa makini hapo. Ili uweze kufikia hatua ya uhuru wa kifedha unapaswa kuwa na vyanzo vya mapato ambavyo vinakuingizia pesa bila kuhitaji uwepo wako. Yaani sio wewe ili pesa ingie lazima wewe uwepo. Haijalishi una pesa nyingi kiasi gani, unaingiza pesa nyingi kiasi gani. Kama pesa unazoziingiza zinakutegemea wewe uwepo ili pesa ziingie, bado hujafikia hatua ya uhuru wa kifedha. Sisi tunaelewana mpaka hapo eh? Kwa hiyo financial freedom ni hatua moja muhimu sana kwenye maisha, na wapo watu wengi ambao wamefikia hatua hii Tanzania. Kwa hiyo jambo la msingi ni hilo. Sasa kuna hatua za kuzipitia ili uweze kufikia hatua ya uhuru wa kifedha. Zipo hatua 7 ambazo ningependa nizungumze nawe katika siku ya leo. Sasa nitakupitisha kwenye hatua moja baada ya nyingine. Jichunguze upo hatua ipi katika hizi hatua 7. Nitaanza na ile hatua ya chini kabisa mpaka nitakuja hatua ya mwisho ya 7 ambayo inaitwa abundance level, hatua ya utele, ambayo inawezekana si watu wote kwenye dunia wanaweza kufikia hatua ya 7, ila hatua ya 6 ya uhuru wa kifedha, financial freedom, Wote sisi tunaweza tukafikia. Hatua ya kwanza katika kufikia uhuru wa kifedha inaitwa hatua tegemezi au dependence level. Katika hatua hii ya kwanza tegemezi au dependence level, mtu anakuwa hana chanzo chochote cha mapato au mradi wowote wa kumuingizia pesa. Anaishi kwa kutegemea wengine ili aweze kula, ili aweze kuvaa, ili aweze kuishi. Watu hawa mara nyingi wanategemea wazazi ili kusurvive, wanategemea mume ili waweze kusurvive. Wote kwenye maisha tunaanza na hii hatua ya kwanza, hatua tegemezi au dependence level. Sasa swali la msingi, je, wewe utakuwa tegemezi mpaka lini? Mpaka mwaka gani? Utaacha kutegemea wazazi lini? Utaacha kumtegemea mume wako lini? Na vipi mume wako siku moja akiondoka duniani? Utaishije? Utaendeleje kusomesha watoto? Kwa ni muhimu kama uko kwenye hii hatua ya chini kabisa ya uhuru wa kifedha, financial freedom, ambayo ni dependence level, hatua ya kuwategemea wengine ili maisha yako yaweze kwenda, ili uweze kuishi, uweze kula, basi unapaswa kuweka jitihada utoke mapema katika hatua hii ya chini kabisa ya hatua tegemezi. Kuna kundi kubwa sana la wanawake ambao wanategemea waume zao ili kuishi. Hawana chanzo chochote cha mapato, hawana thamani yoyote wanayoitoa katika jamii, ndio maana hawaingizi pesa. Kwa sababu pesa ni matokeo ya thamani unayoitoa katika jamii yako. Hiyo ni hatua ya kwanza ambayo ndio hatua ya chini kabisa kwenye kufikia uhuru wa kifedha. Hatua ya pili inaitwa hatua ya kujiweza au solvency level. Katika hatua ya pili ya kujiweza, solvency level, umeanza kujiingizia kipato ila kipato chako hakitoshi. Hapa kuna mamilioni ya watu Tanzania ambao wako kwenye hii hatua ya pili katika hatua saba za kufikia mafanikio ya kifedha au uhuru wa kifedha. Hatua ya pili ni kwamba umeanza kuingiza kipato lakini kipato chako hakitoshi. Hapa ni either kipato chako ni sawasawa na matumizi yako, unaingiza milioni unatumia milioni yote, au unaingiza milioni unatumia milioni 1,200,000, yani mpaka unakopa. Yani kipato chako either kinakuwa ni sawasawa na matumizi yako au kipato chako ni kidogo kuliko mahitaji yako ya msingi. Ndio hii hatua ya pili tunaita hatua ya kujiweza. Umeanza kujiweza, kujitegemea, lakini kipato hakitoshi. Watu hawa walio kwenye hatua ya pili mara nyingi wanasumbuliwa na madeni, mikopo ya kausha damu. Kwa nini? Kwa sababu wao kila wakati wa kodi ukifika ni lazima akope. Watu hawa ni wale watu ambao wakati wa kulipa ada ya watoto lazima wakope. Mara nyingi watu hawa wanaishi juu ya kipato chao. Anaingiza milioni 1, anatumia milioni 1,200,000, milioni 1,300,000 kwa mwezi. Anaingiza 200,000, anatumia 300,000, 400,000 kwa mwezi. Kwa hiyo hii hatua ni hatua ya pili, hatua ya kujiweza, solvency level. Umeanza kujiingizia kipato lakini kipato chako hakitoshi kwa mwezi kwa sababu unachokiingiza chote unakitumia, haibaki pesa yote. Hatua ya tatu ya kufikia hatua za uhuru wa kifedha tunaita hatua ya utulivu au tunaita stability level. Katika hatua hii hapa kipato chako kimeanza kuwa ni kikubwa kidogo kuliko matumizi yako na mahitaji ya msingi. Hatua ya pili, umeanza kuingiza kipato ila kipato hakitoshi. Hatua ya tatu, kipato chako kimekuwa kikubwa kidogo kuliko mahitaji yako ya msingi. Hapa ndo watu wanaanza kuweka akiba. Umeanza kujenga utamaduni wa kuweka akiba. Yaani ndo pale ambapo mtu anaingiza labda 300,000 lakini kila mwezi anatunza 30,000, anatunza 50,000. Na hii anayoitunza anatunza sio kwa ajili ya kulipa kodi, sio kwa ajili ya sijui nini, anatunza kwa ajili ya ili siku moja aweze kustaafu mapema, ili siku moja aje aanzishe biashara yake. Kwa kama na wewe ni miongoni mwa watu ambao umeanza kuweka akiba kwa ajili ya kuwa na chanzo kingine cha mapato, au umeanza kuweka akiba kwa ajili ya kupata mtaji wa kuanzisha biashara au kujiajiri, basi wewe uko kwenye hatua ya tatu ya utulivu au stability level, ambapo sifa kubwa ya hatua hii ya tatu, watu walioko kwenye kundi hili la tatu ni wale watu ambao kipato chao kimekuwa ni kidogo kuliko mahitaji yao na wameanza kujenga utamaduni wa kuweka akiba. Sasa ili ufikie hatua hii, si lazima kipato chako kiwe kikubwa. Kipato chako kinaweza kuwa kidogo, ila kama tu umeanza kuweka akiba kwa ajili ya kukusanya mtaji, labda akiba kununua kiwanja, akiba kujenga nyumba, akiba kwa ajili ya kuanza biashara, akiba kwa ajili ya mradi wa maendeleo, basi wewe uko kwenye hatua ya tatu ya utulivu au stability level. Mpaka sasa hivi unaweza kuwa umejijua uko kwenye hatua ipi. Ile ya kwanza ya watu ambao hawana chanzo chochote cha mapato, hatua ya pili ambao watu wana chanzo cha mapato lakini ana chanzo cha mapato lakini kipato hakitoshi, au uko kwenye hatua ya tatu ambao una chanzo cha mapato, kipato chako kimekuwa ni kikubwa kidogo kuliko matumizi, kwa umeanza kuweka akiba. Sasa twende kwenye hatua ya nne ambayo inaitwa hatua ya ulinzi au security level. Katika hatua hii, sifa kubwa ya hatua hii ni kwamba umekuwa na utamaduni endelevu wa kuweka akiba. Kwa kuweka akiba sio issue tena kwako, kiasi cha kwamba ile akiba uliyoiweka kwa muda mrefu imekuwa kama ulinzi kwenye afya yako, kwa maana ya kwamba hata ukiumwa uogopi kuhusu gharama za matibabu. Ile akiba uliyoiweka kwa muda mrefu imekuwa ni ulinzi kwa kipato chako. Hata ikitokea umefukuzwa kazi mara moja au ghafla, bado una uwezo wa kusurvive kwa sababu umeweka akiba kwa muda mrefu. Utofauti wa hatua hii ya nne ya security level au hatua ya ulinzi na hatua iliyopita ya tatu ya stability au hatua ya utulivu, utofauti mkubwa ni kwamba kwenye hatua ya nne hii umekuwa na utamaduni endelevu wa muda mrefu wa kuweka akiba. Wakati kwenye hatua ya tatu ndio umeanza kuweka akiba. Na kuna muda unaweka akiba unatumia kidogo, unaweka akiba unatumia kidogo. Lakini kwenye hii hatua ya nne umeweka akiba kwa muda mrefu mpaka ile akiba yako hauiwazi sana. Sio unaweka akiba kila muda unaichungulia chungulia. Vikipata vishida kidogo tu unaenda unatoa. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo ndio tofauti mkubwa sana kati ya hatua ya nne na ya tano, ya tatu. Sasa twende kwenye hatua ya tano sasa ya kufikia mafanikio ya kifedha au financial freedom, ni hatua ya kujitegemea au independence level. Sasa watu walio kama nikikutajia sifa za hatua ya tano, ukijiona kwenye sifa ya hatua tano, basi wewe umekuwa na ahueni kwenye maisha yako. Hatua ya tano katika kufikia uhuru wa kifedha ni hii ambapo uwekezaji ulioufanya kwenye sehemu ambazo hazikutegemei kuingiza pesa umeanza kukupa kipato. Nisikilize kwa makini ili uelewe. Hatua ya nne, ulikuwa na utamaduni endelevu wa kuweka akiba. Kwenye hatua ya tano, baada ya kuweka akiba kwenye hatua ya nne, umeanza ile akiba yako umeiwekeza. Umeiwekeza hizo kwenye biashara, umeiwekeza kwa kununua hisa, hatifungani. Sasa kwenye hii hatua ya nne, ya tano sasa, hatua ya kujitegemea independence level, ile akiba uliyoiweka kwa muda mrefu imeanza kukuingizia kipato. Sio tu umeweka akiba kwenye hatua ya nne, kwenye hatua ya tano ile akiba yako imeanza kukuzalishia pesa, japokuwa pesa hizo hazijaanza kuwa nyingi. Umenielewa hapo? Utofauti wa hatua ya nne na ya tano ni kwamba kwenye hatua ya nne umeweka akiba kwa muda mrefu, lakini akiba yako haijaanza kuingizia pesa. Hatua ya tano umeweka akiba, lakini akiba yako imeanza kukuzalishia pesa. Akiba na kuzalishaje pesa? Labda umeanzisha biashara kwenye hatua ya tano, au akiba yako ile imeanza kukusaidia kuwafanya uwekezaji, na ule uwekezaji umeanza kukulipa kwa mfumo wa dividend au kwa mfumo wa gawio au kwa mfumo wa hisa zako kupanda thamani au riba kutoka labda kwenye hatifungani zako na aina nyingine za uwekezaji. Umenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo hatua ya tano katika kufikia uhuru wa kifedha ni hii ambapo uwekezaji ulioufanya kwenye sehemu ambazo hazikutegemei kuingiza pesa kama hisa au hatifungani umeanza kukupa mapato ambayo yanakidhi mahitaji yako. Sisi tumeelewana eh? Utofauti wa hatua hii ya tano na iliyopita ni kwamba katika hatua ya nne umeanza kuweka akiba, lakini bado uwekezaji wako haujaanza kukupa faida kubwa. Wakati kwenye hatua hii uwekezaji wako umeanza kukupa faida ambazo zinaweza kutosha mahitaji yako ya msingi ya kila siku. Kwa hiyo ndo hatua ya tano. Umewekeza na uwekezaji wako umeanza kukupa faida kubwa. Sisi tumeelewana eh? Unafahamu kwamba kuna watu wengi wamewekeza kwenye hisa, hatifungani, lakini bado hawajaanza kupata faida kubwa. Twende kwenye hatua ya sita sasa, ambayo ndo hatua ya msingi, hatua ya uhuru wa kifedha au financial freedom. Katika hatua hii, mapato kutokana na uwekezaji wako ulioufanya kwenye sehemu mbalimbali yamekuwa makubwa kuliko mahitaji yako. Kwa hiyo kwenye hatua ya sita ya financial freedom, umewekeza kwenye hisa, hatifungani au kwenye biashara. Sasa mapato yako ya ule uwekezaji yamekuwa makubwa kuliko mahitaji yako unayoyahitaji. Na hapa uelewe kwamba ili ufikie hatua ya uhuru wa kifedha ni lazima sehemu ulizowekeza zisitegemee uwepo wako pesa ziingie. Kwa kama umewekeza kwenye biashara, hiyo biashara isikutegemee pesa ziingie. Na kama umewekeza kwenye hatifungani, ina maana au kwenye hisa, ina maana ule uwekezaji wako unakupa faida kubwa ambayo unaweza ukaipata hiyo faida hata usipofanya kazi au usipohusika kwenye uzalishaji. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo hatua ya sita na ya muhimu ya kufikia uhuru wa kifedha au financial freedom ni kwamba uwekezaji uliofanya umeanza kukuingizia pesa nyingi bila kuhitaji uwepo wako. Hiyo ndo hatua ya sita ambayo ndo hatua muhimu zaidi. Kwa hiyo ili ufikie uhuru wa kifedha, financial freedom, ni lazima uwe una uwezo wa kuingiza pesa hata kama umelala, uwe una uwezo wa kuingiza pesa hata kama haufanyi kazi kabisa. Yaani una uwezo wa kutokufanya kazi hata kwa miaka miwili na bado pesa ikaendelea kuingia. Hiyo ndo sifa ya hatua ya financial freedom. Haijalishi unaingiza pesa nyingi kiasi gani kwa mwezi. Hata kama unaingiza milioni 500 kwa mwezi, unaingiza bilioni 1 kwa mwezi, kama tu pesa zile ukiacha kufanya kazi zinaacha kuingia, bado haujafikia hatua ya financial freedom. Umeelewa hapo? Kwa hiyo ili ufikie financial freedom ni pale tu ambapo unaanza kuingiza pesa nyingi bila wewe kuhusika katika uzalishaji. Yaani unaweza ukatoka hata kwa mwaka mzima bado pesa zinaendelea kuingia. Kwa miaka mitatu usifanye kazi kabisa, wala bila kufika ofisini, na bado pesa zinaendelea kuingia kama kawaida. Unasema sasa Victor, hiyo inawezekanaje? Inawezekana. Kama ni kwenye biashara, tengeneza mifumo isiyokutegemea. Wamefanikiwa kina Mengi, wamefanikiwa pia wafanyabiashara hata wa level ya kati. Kama ni uwekezaji, basi kwenye uwekezaji ndio rahisi zaidi, kwa sababu kwenye uwekezaji ukiwekeza labda kwenye hisa, umenunua hisa za NMB, za CRDB, ina maana wewe uhitaji kufanya kazi, utapewa gawio, hisa zako zitapanda thamani, kwa sababu tayari kampuni ya NMB, CRDB imesha waajiri watu wa kufanya kazi kwa niaba yako. Wewe uhitaji kufanya kazi, kazi yako ni kusubiria kupata gawio tu na kuona uwekezaji wako unavyokuwa. Kama umewekeza kwenye hati fungani vivyo hivyo, kazi yako ni kusubiri tu kupata riba yako na riba yako ile ambayo umewekeza. Sisi tumeelewana? Sasa hiyo ni hatua ya sita. Ipo hatua ya saba ambayo ni ya mwisho kabisa, inaitwa hatua ya utele, abundance level. Hii ndio hatua ya mwisho kabisa ya kufikia mafanikio ya kifedha. So hatua hii kubwa, sifa kubwa ya watu waliofikia katika abundance level ni watu ambao wana pesa nyingi za kuwatosha wao kuishi wanavyotaka sehemu yoyote duniani na kuishi wanavyotaka wao, watoto wao na hata watoto wa watoto wao. Yaani pesa walizonazo zimekuwa ni nyingi kiasi ya kwamba hazitaisha kwa wakati wao wakiwa duniani, hazitaisha kwa watoto wao hadi kwa wajukuu. Watu waliofikia kwenye abundance level ndio wale watu tunaita mabilionea. Unakuta mtu ana bilioni 700, bilioni 800, na trilioni 1 na bilioni 200. Hizo ni pesa nyingi ambazo mtu mwingine mmoja hawezi kuzimaliza, hata watoto wake hawatazimaliza, labda vitakuja kumaliza kizazi cha 4 huko. Sio, tumeelewana mpaka hapo eh? Kwenye hatua ya utele umekuwa na mabiashara kwenye sekta tofauti. Yaani ili ufikie kwenye hatua ya utele, hauwezi kufikia hatua ya utele ukiwa na chanzo kimoja cha mapato. Lazima una biashara kwenye sekta tofauti tofauti. Hawa ndio watu ambao amewekeza kwenye usafiri, ana mabasi au ana madaladala au ana matraki yale maskania, lakini at the same time amewekeza kwenye masuala mazima ya vinywaji. Unakuta anauza vinywaji mbalimbali kwa jumla. Alafu amewekeza kwenye sekta ya vyakula na aina brandi zake za unga kama wakina Mo, wakina Bakhresa. Amewekeza pia kwenye sekta ya masuala ya fedha, unakuta amewekeza zaidi kwenye fedha na benki na microfinance, au pia hapo hapo at the same time amewekeza kwenye sekta pengine ya madini, unakuta na makampuni yake ya uchimbaji wa madini. Yaani ni mtu ambaye amewekeza kwenye sekta tofauti tofauti, kilimo, ufugaji, sekta ya burudani pia unakuta ana media na vitu kama hivyo hapo. Mfano mzuri ni watu kama Mengi alivyokuwa, Bakhresa alivyo sasa. Umeona Bakhresa amewekeza kwenye sekta ya michezo na burudani, amewekeza kupitia Azam Media, ana TV, amewekeza kupitia Azam FC, ana timu yake ya mpira, amewekeza pia kwenye sekta ya vinywaji, ana hizo tunazifahamu hizo za Azam, vinywaji vya Azam viko vingi kwelikweli. Lakini pia ana maji yake hayo ya uhai. Lakini pia at the same time Bakhresa amewekeza kwenye masuala mengine mengi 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 kwelikweli. Sisi tumeelewana mpaka hiyo. Amewekeza kwenye usafiri kama tunafahamu, ana boti zinaenda Zanzibar. Lakini pia Mohamed Dewji ana bidhaa anazoziuza zaidi ya 150, sio? Ana makampuni mengi yako nchi 8. Amewekeza kwenye sekta tofauti. Hawa ndio watu waliofikia katika hatua ya utele. Ni watu ambao ni mabilionea. Anaweza kaishi Marekani, akaishi China, akaishi Canada na akaishi maisha ya kifahari. Ni watu ambao wana wafanyakazi wengi, wana wafanyakazi 3000, 5000, 10,000 na zaidi. Kwa hiyo ni watu ambao ni matajiri kweli kweli. Sasa kwenye maisha inawezekana watu wote tusiweze kufika hatua hii ya utele, lakini ninaamini kwenye maisha kwamba kila mtu anaweza kufikia hatua ya 6 ya financial freedom au hatua ya uhuru wa kifedha. Hii hatua ya abundance inawezekana watu wote wasifike kutokana na factor mbalimbali, aina ya kazi unayofanya, kwa sababu ili ufike kwenye hatua ya abundance kuna mambo mengi sana. Jambo mojawapo muhimu la kukufikisha kwenye hatua ya utele ni kwamba lazima uwe makini na uzingatie zaidi mambo ya rohoni. Kila unayemuona amefikia kwenye hatua ya abundance au hatua ya utele ni mtu ambaye anazingatia mambo ya rohoni, anafanya ibada, anatoa sadaka. Wanatofautiana tu, wapo wanaoshiriki ibada takatifu, wengine wanashiriki ibada za kishetani. Wapo wanaotoa sadaka takatifu, wengine wanatoa sadaka za kishetani. Ndio unasikia mtu kamuua ndugu yake ili apate pesa. Si umeelewa? Ndio hao watu. Wakati wengine wanatoa sadaka tu ya takatifu, wanamtolea Mungu kwenye makanisa, wanamtolea Mungu kwenye nyumba za ibada, hao wengine wana sadaka zao. Sisi tumeelewana? Kila aliyefikia hatua ya utele anazingatia mambo ya rohoni. Wanatofautiana tu, mwingine amepata utajiri kwa njia na msaada wa Mungu, mwingine amepata utajiri kwa njia ya giza. So, na hata mara nyingi napenda kuambia watu, hata maisha yakupige vipi, usitafute utajiri kwa njia za kishetani. Hata waganga wenyewe hawataki pesa hizo. So, tumeelewana mpaka hapo. So watu waliofikia kwenye hatua ya utele pia sifa yao nyingine, wanaanzisha taasisi za kusaidia watu, wanaanzisha foundation. Mfano mzuri ni Mohamed Dewji Foundation au Bill and Melinda Gates Foundation na nyinginezo. Hata Mheshimiwa Mengi alikuwa na foundation ya namna hiyo ambayo ilikuwa inasaidia watu. Kwa mfano Mohamed yeye ana foundation yake imebase kwenye elimu, anatoa scholarship Watu wanasoma vyuo kwa kipato chake, anawapa hadi bumu nini, lakini pia anasaidia kwenye masuala ya afya, hiyo Mo Foundation. Sisi tumeelewana. Kwa na wewe unaweza, kama Mungu amekujalia kipato kizuri, unaweza ukasaidia watu kupitia foundation. Na hata kama sio kwa foundation, anza kuwasaidia watu hivyo hivyo ulivyo na kipato chako kidogo. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Kwa hiyo ndio hatua ya mwisho ya saba ya kufikia mafanikio ya kifedha, ni hatua ya utele. Hatua ya sita nilikwambia ndio financial freedom. Kwa kama unataka kufanikiwa kwenye maisha yako, basi zingatia hizo hatua. Muhimu ujichunguze uko kwenye hatua ipi. Hatua ya kwanza ya mtu ambaye haingizi kabisa pesa, au hatua ya pili ya mtu ambaye anaingiza pesa kipato chake ni kidogo, au upo kwenye hatua ya tatu ambaye unaingiza pesa kipato chako ni kidogo lakini umeanza kuweka akiba, au uko kwenye hatua ya nne ya mtu ambaye ameweka akiba kwa muda mrefu, kwa haogopi mambo madogo madogo, sio akiumwa nini, au haogopi hata akifukuzwa kazi. Au uko kwenye hatua ya tano ya mtu ambaye ameweka akiba kwa muda mrefu mpaka ameanza kuwa na biashara, amewekeza kwenye hisa nini. Au uko kwenye hatua ya sita ya mtu ambaye ameweka akiba kwa muda mrefu, amekuwa na mabiashara na mabiashara ameanza kumlipa pesa nyingi zinazomwezesha kuishi anavyotaka. Au uko kwenye hatua ya saba pengine ya utele. Inawezekana unayenisikiza pia uko kwenye hatua ya utele, wale watu ambao wana pesa nyingi za kufurahia maisha na kuishi anavyotaka popote duniani, pesa nyingi za kutumia yeye, watoto mpaka watoto wa watoto wake. Sasa ni mambo gani ya msingi ya kuzingatia kama unatamani kufikia uhuru wa kifedha? Haya yote ninayokufundisha yapo kwenye hiki kitabu changu kipya kinachoitwa Akili ya Fedha. Kwa kama unataka kujifunza haya kwa kirefu, soma hiki kitabu, hakikisha unakipata. Ni kitabu changu bora zaidi katika vitabu vyangu vinne nilivyoviandika mpaka sasa. So ili uweze kufikia hatua ya abundance level au financial freedom level au hatua hizi saba za utele uweze kuzimaliza, unapaswa kuzingatia mambo matatu. Nitaongea kwa ufupi, kwa kirefu tutasoma. Jambo la kwanza ni make sure kama unataka kufikia hatua ya uhuru wa kifedha, hakikisha hautegemei chanzo kimoja cha mapato. Ni ngumu sana kufanikiwa kwa kutegemea chanzo kimoja cha mapato. Hilo ni jambo la muhimu. Lakini jambo la pili, make sure unakuwa ni mfanyabiashara au unakuwa mwekezaji. Ni ngumu sana kufikia hatua ya uhuru wa kifedha au hatua ya utele kwa kutegemea ajira peke yake. Hata kama una ajira, make sure unafanya biashara. Una ajira, umeanza kuwekeza kwenye hisa, fungani, sisi tumeelewana mpaka hapo eh? Jifunze hizi aina mbalimbali za uwekezaji. Nimezieleza aina mbalimbali hizi za uwekezaji ninazosema hisa, fungani, nimezieleza kwenye kitabu changu cha Kanuni 20 za Fedha. Jambo la tatu la kuzingatia kama unataka kufikia hatua ya uhuru wa kifedha au ile hatua ya mwisho ya mafanikio ya kifedha ya utele, uwe na pesa nyingi, uwe ni bilionea, una mabilioni kwenye account, basi zingatia mambo ya rohoni, kwa sababu kwa kadri unavyozidi kufanikiwa ndivyo unavyozidi kuwa na vita za rohoni. Kwa kama unataka kufanikiwa kwenye maisha yako, zingatia mambo ya rohoni. Toa sadaka, saidia yatima kwenye maisha yako. Sisi tumeelewana. Lakini katika kuzingatia mambo ya rohoni, usiende kwa waganga kusafisha nyota. Usiende kwa waganga ukaona nyota yako imechafuliwa. Wewe nyota haijachafuliwa, ni uzembe tu ulionao na kukosa nidhamu kwenye maisha, nidhamu ya kujifunza, nidhamu ya kuweka akiba, nidhamu ya kutekeleza yale unayojua. Watu wanahisigi kama wamerogwa hivi. Kuna mtu mmoja anasema, nimeenda kwa mganga bana, mwambia kama nimerogwa niambie anisafishie nyota. Mganga ameniambia sijarogwa, mimi ni mzembe tu, niache kulala sana. Kwa hiyo kuna waganga wengine wanaambiaga watu ukweli, wewe ni mzembe, hujarogwa na mtu yoyote. Sasa waganga wengi wanaweza kukudanganya danganya tu, unapoteza pesa zako. So kama unataka kufanikiwa kwenye maisha yako, usipoteze muda wako. Wengi hatufanikiwi sio kwa sababu hatumerogwa au nyota zetu zimechafuliwa. Usiaminishwe vitu vya namna hiyo. Wengi hatufanikiwi kwa sababu tumekosa nidhamu. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Na huwa nawaambiaga watu, shetani hawafanyi watu kuwa maskini, na pia Mungu hafanyi watu kuwa matajiri. Mungu hatoi utajiri, shetani pia hatoi umaskini. Mungu anakusaidia kuwa tajiri, lakini hakupi utajiri. Sisi tumeelewana? Shetani anaweza akakupelekea kuwa maskini, lakini shetani hatoi umaskini. Kwa hiyo ukiona mtu ni maskini sio kwa sababu ya shetani, ni mtu tu aliamua. Na kama amekuwa maskini kwa sababu ya shetani, na maana amemruhusu shetani amfanye kuwa maskini. Kama ambavyo pia unaona watu wanasali sana, wanamcha Mungu katika roho na kweli, lakini sio matajiri. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hatoi utajiri, ila anakusaidia kufikia utajiri kwa kukutanisha na watu sahihi. Kuna watu Mungu anatamani wawe matajiri, lakini wao wamekuwa wagumu. Ndio maana wameishia kuwa watu wa kawaida na maisha magumu sana, maisha madeni. Kwa sababu ya nini? Ya kutokujua ukweli. Ndio maana maandiko yanasema nanyi mtajua kweli na kweli itawaweka huru. Kwa lazima uelewe hivi vitu ili usije ukahangaika kwa waganga kutafuta utajiri, kwa sababu utajiri unao wewe mwenyewe kwa kuzijua siri hizi tunazokuambia. Sisi tumeelewana mpaka hapo. So unaweza kujifunza mambo mengi kuhusiana na hii masuala ya financial freedom, kufikia uhuru wa kifedha kupitia kitabu hiki kinachoitwa Akili ya Fedha. Hii kitabu kinaeleza mbinu za kutoka kwenye umaskini na kujenga utajiri wa kudumu. Hiki ni kitabu changu kipya, utakipata kwa 30,000.
Lakini kwa sasa kwa sababu ni kipya tunakitoa kwa ofa ya shilingi 25,000 tu. Ni kitabu changu kizuri, naweza kusema ni kizuri kuliko vitabu vyangu vyote. Mimi nimeandika vitabu vinne, lakini hiki ni kitabu kimoja kizuri sana. Ukiachia hiki kitabu, nina kitabu kingine cha fedha, hiki kinaitwa Kanuni 20 za Fedha. Kinaeleza misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Kwenye hiki kitabu nimeeleza wale watu ambao wana changamoto katika kuweka akiba, hawawezi kuweka akiba, wanasingizia kipato chao ni kidogo. Nimeeleza jinsi ya kujenga utamaduni wa kuweka akiba hata kama kipato chako ni kidogo. Lakini pia kwenye kitabu hiki nimefafanua pia kwa kirefu maeneo sahihi ya kuweka akiba, nimefafanua kwa kirefu sehemu sahihi za kuwekeza fedha zako, uwekezaji unaolipa, unaotengeneza matajiri. Nimefafanua uwekezaji kwenye hisa, uwekezaji kwenye hatifungani, uwekezaji wa pamoja UTT. Nimeeleza pia masuala mazima ya tabia zinazoleta utajiri. Na humu ndio ndani nimeeleza mambo mengi kuhusiana na masuala mazima ya mafanikio ya kifedha. Hiki ni 20,000. Hiki nimekwambia ni 30,000 na kwa sasa hivi kina ofa 25,000. Kitabu changu kingine ni hiki kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. Unatamani kuwa na biashara, kujenga biashara itakayofanikiwa, soma kitabu hiki. Nimeeleza mbinu za kupata wazo bora la biashara, mambo ya kuzingatia unapoanza biashara ikiwemo jinsi ya kuajiri mfanyakazi sahihi. Nimeeleza pia masuala mazima ya kuchagua eneo la biashara, kuchagua jina kwa ajili ya biashara au kampuni yako. Nimefafanua pia jinsi ya kupata wateja unapoanza biashara, mbinu za kutengeneza utofauti sokoni ili wateja wawe wana sababu ya kuja kununua kwako au competitive advantage. Ndani ya kitabu hiki pia nimefafanua mambo mengi kuhusiana na mbinu za kuongeza mauzo na faida katika biashara. Nacho ni 20,000 hiki cha biashara. Na hiki kitabu kingine kinaitwa Nguvu ya Kujua, kinaeleza mambo 16 unaopaswa kuyajua na kuyazingatia ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako. Hiki ni kitabu ambacho kinafafanua mambo yote kuhusu maisha na mafanikio, mahusiano ya kimapenzi, ndoa, masuala mazima ya afya njema, jinsi ya kuishi maisha marefu, stress, masuala ya kuwa na furaha, siri za kuishi maisha ya furaha na amani. Kuna watu wana stress, hawana amani kwenye maisha yao. Lakini pia nimefafanua masuala mazima ya utajiri na mafanikio yanaanzia kichwani. Usipobadili namna unavyoamini na kufikiria, utaishia kwa mtu wa kawaida. Mambo ya mindset, attitude, mtazamo chanya, nimeeleza pia kwa kirefu. Pia masuala ya malengo, jinsi ya kupanga malengo, malengo ya kifedha, malengo mengine kwenye maisha muhimu. Hiki nacho ni shilingi 20,000. Kwa hiyo unaweza ukavipata vitabu hivi kupitia namba za simu 0744126640 au piga namba ya simu ya dukani kwetu unayoiona katika skrini. Hapa dukani kwetu pia kama unavyoona tuna vitabu vingi, sio vya kwangu tu vya Kiswahili. Tuna vitabu vingi vya Kiingereza, vya Kiswahili pia. Tuna vitabu vya fedha, biashara na mafanikio. Tuna vitabu bora kabisa duniani kama Rich Dad Poor Dad, moja ya vitabu bora duniani vya fedha. Kama hujasoma kitabu hiki basi umepitwa na vingi. Tuna kitabu vingine vya fedha kama The Rules of Wealth, kanuni za utajiri, lazima uzijue. Tuna Psychology of Money, kitabu kizuri sana duniani. Kuna Entrepreneur Mind, hiki ni kitabu ambacho ndani ya kitabu kimoja utajifunza mambo yote muhimu kwenye biashara: finance, investment, marketing, sales, masuala mazima human resource, yote utajifunza strategy. Tunavyo vitabu pia vingine kama Love Language kwa wale ambao wanapenda vitabu vya mahusiano. Tunacho kitabu pia kama vya malengo vya Kiingereza. Tuna kitabu kama Intelligent Investor, tunacho Seven Habits of Highly Effective People, Zero to One, tunacho kitabu How to Win Friends and Influence People. Dukani pia tunacho kitabu cha The Rules of Work, The Rules of Management. Vitabu vingine vizuri tulivyonavyo dukani ni kama Millionaire Next Door, Millionaire Fast Lane, The Secret of the Millionaire Mind na vingine vingi. Kwa hiyo unaweza kupata vitabu dukani kwetu. Tunavyo vya Kiswahili pia bora kabisa kama Timiza Malengo Yako, tunacho cha usimamizi wa biashara na fedha, kitabu cha Kiswahili tunacho kama vile elimu ya msingi wa fedha, Tabia za kitajiri, Mvua ya Wateja, vingi kabisa, elimu ya msingi ya biashara, jinsi ya kutafuta pesa. Hivyo vyote vitabu pia unapata dukani kwetu Akili Plus Bookshop. Nifuatilie zaidi kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Victor Mwambene na Akili Plus Bookshop. Instagram Victor Mwambene, YouTube ndo hapa Victor Mwambene, TikTok Victor Mwambene, ili uweze kujifunza mambo mengi zaidi. Piga namba za simu unazoziona katika skrini ili uweze kupata vitabu. Tafadhali usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunapoweka somo jipya. Asante sana, tukutane wakati mwingine.